Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia wewe kutengeneza Android app kwa urahisi kabisa bila kutumia Android Studio na bila kuwa na haja ya kuwa na kompyuta. Unachotakiwa kufanya guys ni kuclick link kwa hapo chini kwenye description. Baada ya kuclick link hiyo, moja kwa moja utaletwa kwenye site hii ambayo itaweza kukusaidia kutengeneza Android app kwa urahisi kabisa. Unachotakiwa guys kufanya sasa baada ya kufika kwenye website hii, unachotakiwa kufanya ni kuangalia sehemu iliyoandikwa app information. Chini yake hapa kuna sehemu ya URL, unatakiwa kuweka link ya website yako. Kama nilivyokuambia kwenye article kwamba utaweza kutengeneza Android app ambayo ni web view, lakini inaweza kuwa na matangazo na utaweza kuisubmit application hii moja kwa moja kupitia soko la Play Store. So moja kwa moja unachotakiwa kufanya guys ni kuweka link ya application yako au link ya website yako kupitia sehemu hii, na moja kwa moja chini yake hapo utaweka jina la application yako na moja kwa moja utaweka email sehemu inayofuatia. Email ni muhimu guys kwa sababu baada ya application hii kumaliza kutengeneza, moja kwa moja wanaweza kukutumia hii app bundle au APK moja kwa moja kupitia kwenye email yako, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote pia wanaweza kukuambia kupitia kwenye email yako. So baada ya kujaza email yako, kinachofuatia upande wa kushoto, upande wa kulia utaweka application icon, utachagua sehemu hii, sehemu iliyoandikwa choose file, na moja kwa moja utalocate icon ya application yako ilipo, na moja kwa moja utaweza kuchoose na utasubiri upload na utaweza kuiona upande wa kushoto kama unavyoweza kuona hapa guys. So kinachofuata guys, unaweza kuacha hizi app bundle au app package unaweza kuziacha kama zilivyo, lakini kama unataka kuzijaza manual uta click sehemu hii ya manual fill na moja kwa moja utaweza kuandika app package yako wewe mwenyewe, na unaweza kuiandika kwa mfano inaanza na com, so utaweza kuandika kitu chochote hapa na itakuwa na nukta, alafu itamalizia na kitu chochote. So hakikisha unaandika app bundle ambayo iko unique kwa sababu hizi ndizo zinatambulisha application. So unaweza kuandika app bundle ambayo ni unique na ambayo inaweza ikawa inatambulisha application yako kwa urahisi kabisa. So baada ya hapo guys, kwenye sehemu ya country utaandika nchi. Kwa mfano kama uko Tanzania utaandika sehemu ya Tanzania, na sehemu ya city utaandika mji, na kwenye sehemu ya company utaandika jina la kampuni. Kama huna jina la kampuni guys, utaweza kuandika jina lako tu. Pia utaweza kuandika jina la organization, utaandika jina lako la kwanza na la pili. Kisha sehemu ya password ni ya muhimu sana kwa sababu hii utaweza kutengeneza ile key ambayo itaweza kusaidia kusign application yako. So hakikisha unatengeneza password ambayo utaweza kuikumbuka. So utaandika hapa kwa mara ya kwanza, kisha utarudia kwa mara ya pili. Hakikisha password hizi zinafanana. Hii itakupa urahisi sana pale ambapo utakuwa unataka kutumia key yako kwa urahisi kabisa. Upande wa pili guys, hapa chini utaweza kuweka Firebase JSON file. Nimekuwekea link iko hapo chini kwenye description jinsi ya kuweza kupata JSON file. Sehemu hii ni optional guys, ambayo itaweza kusaidia kuweka notification kupitia Firebase, na moja kwa moja baada ya kupata JSON file uta click sehemu ya choose file, na moja kwa moja utalocate ile JSON file na utaweza kuiupload hapa moja kwa moja. So baada ya hapo, kama unataka kuweka matangazo kupitia application yako, app website hii ina offer interstitial ad. So moja kwa moja utaweka app ID yako hapa, kisha utamalizia na ile key za interstitial ad, na moja kwa moja baada ya hapo uta click sehemu ya generate app na utasubiria ndani ya dakika 5 ama 10, na moja kwa moja utaweza kuletewa pop-up ambayo itakuruhusu kudownload APK pamoja na kudownload app bundle kwa ajili ya kusubmit kupitia soko la Play Store. That's it guys, hiyo ndo njia fupi na rahisi guys ambayo itaweza kusaidia kutengeneza Android app kwa urahisi bila haja ya kutumia Android Studio. Njia hii guys ni rahisi sana na unaweza kutumia pia kwenye simu yako ya mkononi ya Android au iOS, na moja kwa moja utaweza kutengeneza Android app kwa urahisi kabisa. That's it guys, like, subscribe na comment. Kama una swali lolote lile unaweza kuniuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.